Ninasambaratisha kwa moto wa Bwana katika jina la Yesu, na ninasambaratisha kwa jina la Yesu. Uliandika maandishi mabaya kwa jina la Yesu, uliandika kombe la kichawi kwa damu ya Yesu, maandishi ya laana, maandishi ya mauti, maandishi ya magonjwa kwa damu ya Yesu. Radakasapa, hatutaishi kwenye hayo, hatutakuwa kwenye hayo, hatutaishi kwenye hayo, hatutakufa katika hayo kwa jina la Yesu. Kwa maana yako maandishi tuliyoandikiwa kwa jina la Yesu, tuliyoandikiwa na Baba wa mbinguni, maandishi ya baraka, maandishi ya baraka kwa jina la Yesu, maandishi ya kibali, maandishi ya ustawi, tumeandikiwa na Mungu, tumeandikiwa na Mungu, wingi wa siku, baraka na mali, ustawi na fedha, haki na ushindi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakataa leo, nakataa leo kwa niaba ya watu wa Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aliyetuandikia kufa kwa ajali atakufa yeye, aliyetuandikia kufa kwa magonjwa atakufa yeye kwa jina la Yesu. Aliyetuandikia kufia kwenye tabu atafia yeye humo, aliyetuandikia kuaibika ataaibika yeye kwa jina la Yesu. Yamakaba, kwa jina la Yesu. Aliyetuandikia ubaya, aliyetuandikia mauti, aliyetuandikia fumbo lolote, kwa jina la Yesu tunafuta, tunatumia damu ya Yesu, tunasambaratisha kwa jina la Yesu, tunasambaratisha kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa jina la Yesu tunasambaratisha, tunasambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunasambaratisha, tunateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damasakapa kwa jina Yesu, yapasakapa kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa damu Yesu, kwa jina Yesu. Kila maandishi ya kishetani tunayafuta kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Ninafuta kila kilichoandikwa cha kishetani, walichoandika kwenye ngozi, walichoandika kwenye karatasi, walichoandika kwenye ubao, walichoandika kwenye kaburi, walichoandika kwenye ukuta, walichoandika kwenye mwamba, lakini kibaya dhidi yetu tunakifuta kwa kutumia damu ya Yesu, kwa jina Yesu tunakifuta. Hata kama maandishi hatuyaoni kwenye ulimwengu wa roho, yanaonekana, yanafutika kwa jina Yesu, yanatoka kwa damu ya Yesu, kwa jina Yesu. Kuanzia leo, kila uliyeandikiwa mabaya, mabaya yameandikwa hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia nyumba yako kwa jina Yesu. Funguka leo kutoka ndani ya kifungo cha maandishi ya kishetani, cha maandishi ya kichawi, cha maandishi ya kipepo, ondoka ndani yake kwa jina la Yesu. Yandokosapa kwa jina Yesu, ukastawi tena kama mtende wa Lebanoni, ukabarikiwe na Bwana kwa jina Yesu, ukaishi juu ya msingi wa maneno ya Mungu aliyosema Yesu, kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu, kwa jina la Yesu, ukastawi tena, ukapone tena, ukabarikiwe tena kwa jina Yesu, ukaone heri wa Yerusalemu, nami nibarikiwe, nawe ubarikiwe, taifa libarikiwe, watu wote wabarikiwe kwa jina la Yesu, kanisa libarikiwe kwa jina la Yesu, ubarikiwe kwa afya, ubarikiwe kwa ustawi, ubarikiwe kwa amani kwa jina la Yesu. Tunafunga kila maandishi ya kipepo popote, yasisonge, yasifanikiwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, tunakubariki Mungu wetu, wabariki watoto wako hata wanapokwenda kutolea Mungu, ukawabariki walio na shukurani, walio na zaka, walio na sadaka, wabariki Mungu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baraka ya Ibrahimu, baraka ya Isaka, baraka ya Yakobo ile juu yao, na wanaporudi majumbani kwao waende na amani ya Bwana, na mkono wa Bwana ukawafunike katika jina takatifu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba na kushukuru watu wa Mungu.